Masai upande wa kike kwa wasichana huwa hatuna sauti kwenye familia zetu au kwenye jamii yetu. Watoto wa kike huwa wanalazimishwa kuolewa, na hata pia mimi nilipitia kwenye changamoto hiyo, ila namshukuru Mungu kwa sababu nilipambana kwa ajili ya haki yangu mimi, na ndio maana mpaka leo hii nipo namtumikia Mungu. Lakini pia kwenye jamii yetu hilo swala bado lipo la kulazimisha watoto wa kike wakaolewe kwa kuto kutaka wewe, na unachaguliwa mwanaume ambaye humjui wala hujui kumuona. Kwa hiyo hicho kitu kipo kwenye jamii yetu na kinaendelea kututesa bado mabinti mpaka sasa hivi. Ningeomba serikali yetu ya Tanzania ambayo inaongozwa na rais yetu Mama Samia angalie kwa upande nyingine kwenye jamii yetu ya Kimasai, kwa sababu tumekuwa tukiteseka mara nyingi sana. Labda nikitoa mfano mimi ni mpaka sasa hivi siongei na babangu kwa sababu nilipingana na hiyo hali ya kuolewa. Alinilazimisha nikiwa nimemaliza form 4, sikuweza kuendelea na masomo yangu kwa sababu alitaka nikaolewe. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu niliamua kujitoa mwenyewe, nikatoroka nyumbani, nikaja kwa mchungaji wangu Maili Moja, na mpaka leo hii nipo tu nafanya kazi zangu za mikono kwa sababu babangu alikataa kuniendeleza. Kwa hiyo ningeomba serikali iangalie kwa upande mwingine kwenye swala hili la jamii la Kimasai kutusaidia watoto wa kike kutoka kwenye unyanyasaji huo wa kijinsia, kwa sababu wanatunyanyasa kweli, wanatunyima haki zetu, na kuwa mtu na malengo yako lakini unashindwa kufanikisha kwa sababu ya mila na desturi ambazo zipo kwenye jamii yetu. Sasa hivi bado sijaolewa na sina mtoto. Kama Mungu akinifanikisha nikiwa nafanya shughuli zangu, ningesimamia kwanza mimi nione mwenyewe kwamba naweza sasa nikafanya kitu fulani ambacho kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. Then after hapo naweza naisaidia pia na familia yangu kwa upande wa mama yangu.
Nyiha wa kanisa la Golan Christian hapa Kibamba. Sambaza Upendo ni ili inahusisha wajane, yatima na waishio mazingira magumu. Sasa mimi kwa kulijua hilo nikaandaa tukio ambalo niliwaita wajane, yatima na hasa yatima wa maeneo mbalimbali kama vituo vya Goba na vituo mbalimbali. Walifika hapa karibu 200 na nikaandaa chakula cha pamoja, tukala nao chakula na pia nikawagawia zawadi mbalimbali kama vile nguo.
Kwa jina naitwa Mariam Juma, ni afisa mhamasishaji jamii wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki. Leo tuko hapa katika kanisa la naitwa Golani Christian Church ambao ametualika leo, ni siku yao ya kusambaza upendo kwenye jamii. Kwa hiyo walitualika pamoja na mambo mengine walikuwa wanafanya, lakini wakaona ni vema washiriki katika za kuchangia damu ili kuweza kuokoa maisha ya wagonjwa ambao wana upungufu wa damu katika hospitali zetu.
Katika orodha ya matukio mbalimbali au kazi mbalimbali ambazo tulimwomba Mungu tuzifanye kabla mwaka huu haujaisha, ilikuwa ni hili ambalo tulikuwa tumekusudia kuwaita watoto kutoka watoto yatima, wamama wajane na watoto wanaoishi katika mazingira magumu kwa lengo la kuwapa vifaa mbalimbali na msaada kadri ambavyo tumeweza kwa baraka za Mungu. Hata neno la
God bless you. I am Apostle Deborah Hecker and my husband Charles Hecker, and we are an apostolic executive team for Kingdom Global Apostolic Center located in the USA in Tampa, Florida. And we have a international vision, which is an equipping center. We believe every person that God has a plan for your life and that God wants you equipped according to the Word of God. And our heart is to see every member in the body of Christ activated.
I'm not ministering, but I know Apostle Deborah is just been studying her heart out, and she is on fire for what's coming up. We were here in 2016, and it was an awesome time. Lives were just changed and transformed.
And I believe that was just a sample of what's going to be happening as God moves forward, even as we go through this transition and this conference this coming week. And I'm just excited to see what God's going to do. Like I said, I won't be speaking, but I just know that God is going to be moving in a mighty way.
So the conference is going to be hosted in three different locations. We're going to begin in Dar es Salaam, then we're going to go to Dodoma, and then we are going to conclude in Arusha. And so I believe just as the fire of God spreads through regions, I believe this was very strategic that it wasn't in one location.
Yes.
When we came in 2016, it was in one location. The Holy Spirit has sent the acceleration or the expansion to include more of Tanzania, because I believe it's in the Father's heart that all of Tanzania is included in this spearhead. And so as this army, or as this, the vision is cast for the believers to catch a greater fire of their assignment. So many people think, well, I gave my heart to Jesus and now I'll wait until Jesus returns. There was a tribe, Issachar, and Issachar understood the seasons and the times. And not only did they understand the seasons and the times, but they had a solution for the strategy of what needed to be done. Jesus.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.